Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashraf anbiyahi wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Amma ba'd, ndugu zangu, leo nataka niwafundisheni dua mbalimbali kwa wale ambao wenye kuhitaji kufungukiwa kiriski. Sawa, unahangaika hali ngumu ya kimaisha, kweli unapambana, unatafuta, lakini kila unalofanya likienda huku likienda vile linazidi kuwa gumu. So sawa, njia ziko nyingi sana ya kufanya ili mradi mambo yakae vizuri. Kwa hiyo nikwambie, ukihitaji kufanikisha ama kulifanya jambo hilo, basi unachotakiwa wewe kukifanya hapa ni kusoma surati Ikhlas mara 10 tu, kisha utasoma Bismillahir Rahmani mara 313, kisha utamsalia Mtume mara 10. Sawa, dua hii uifanye kila siku ya Jumapili jua linapotaka kuchomoza. Wallahi suma wallahi, wallahi tena wallahi, hakuna kitachoweza kukuzuia kati ya binadamu ama jini kuliziki lako. Yani hakuna wakuweza kukuroga wa kukufungia mambo yako yasiweze kufanikisha, isipokuwa Allah mwenyewe aliyetuumba mimi na wewe na aliyeumba wanadamu wote. Lakini ndugu zangu, kwa faida kwa wale wenye kuhitaji kuburi, kuna watu wanataka kuburi majambo yao, wakisoma dua wanakuta dua hizi zinakaa hazijibiwi, na wengine wanafanya mambo mengi, wagonjwa tatizo kupona na masuala mengine yale anayotaka. Sasa kutaka kuburi kukubalika sawa na malaika na Mwenyezi Mungu kwenye masuala yako ya kidua na mambo mengine, tunashauriwa kusoma surati Yasini mara hii moja na surati Shafi mara moja. Ukiweza kusoma na Ghandul Arshi mara moja itakuwa ni vizuri zaidi, lakini utaisoma kila siku baada ya swala asubuhi na baada ya swala isha kwa muda wa siku 30. Kama wewe ni mwanadada, basi unapoona ada imefika, hisabu kutoka pale ulipokuwepo umeishia ngapi, basi utakwenda kumalizia. Lakini inahitajika 30 yauma wal mutawadiyati fakara surati Yasini wahida, wa suratu Shafi wahida wa Ghandul Arsh wahida. Insha Allah taala Allah atakujalia utapata kuburi, watu watakupenda, lakini utapata na viumbe wa kukusaidia kufanya nao kazi. Sasa unayotaka kulifanya ukiwa unaomba, basi na wewe kuna viumbe watakuwa wanakusaidia kuomba. Unamtibu mgonjwa, basi kuna viumbe nao watakusaidia kutibu. Unalifanya jambo hili na basi kuna viumbe watakusaidia. Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu sana, na leo nikaona niweze kulifikisha na niwasilishe hili kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu liweze kutoa faida. Sasa niwaambieni tena, kuwakumbusha tu, najua watu wengi mnajua vitabu vya Mwalimu Libuka vipo na vizuri sana sana, sio kwa sifa wala sio kwa kutafuta sijui pesa na masuala mengine. Tafuta 150,000 upate elimu. Hakuna aliyesoma hana vitabu. Hata elimu ya tiba ina mipaka, ina sheria, ina mipango, ina mambo haya na haya na haya. Kwa hiyo nikusihi sana, kwa hiyo bado hujafahamu, hujapata vitabu, basi uweze kupata vitabu vya Mwalimu Libuka, uweze kujipatia elimu mbalimbali. Wa ma alaina illa albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.